Hii ni Ayo TV kutoka katika Mahakama Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo leo Januari 10 mwaka 2018 wafanyabiashara wawili maarufu Naushad Mohammed Suleiman mwenye umri wa miaka 63 na Ali Makame Juma mwenye umri wa miaka 36 wakazi wa Zanzibar wamekiri katika Mahakama Hakimu Mkazi Kisutu kusafirisha madini ya dhahabu vipande 7 vyenye thamani ya shilingi milioni 989.7 bila kuwa na leseni. Awali upande wa mashtaka ukiwakilishwa na wakili wa serikali Jehovanesi Zakaria ulidai mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri kuwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ametoa kibali cha kuipa mamlaka mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mashauri aliutaka upande wa mashtaka kuwasomea makosa upya. Wakili Zakaria alidai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na makosa mawili ambapo inadaiwa kati ya Novemba mosi na 29 mwaka 2017 katika siku isiyofahamika kati ya Dar es Salaam na mkoa wa Geita walikula njama kufanya kosa la kusafirisha madini nje ya nchi isivyo halali. Pia wanadaiwa Novemba 29 mwaka 2017 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Amani Karume walikutwa wakisafirisha madini kwenda Dubai katika Falme za Kiarabu ambavyo ni vipande 7 vya dhahabu vyenye uzito kilogramu 18.354 vyenye thamani ya shilingi milioni 989.7 bila kuwa na leseni. Washtakiwa walikiri makosa hayo na upande wa mashtaka ulidai kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika. Hata hivyo, hakimu Mashauri aliwatia hatiani washtakiwa kwa kukiri makosa walioshitakiwa nayo. Wakili Zakaria alidai kuwa wanaomba kuiahirisha kesi hiyo hadi kesho ambapo ni Januari 11 mwaka 2018 ili kuwasomea washtakiwa maelezo ya mashtaka yao PH, ambapo hakimu Mashauri alikubaliana na ombi hilo. Ni kutoka katika Mahakama Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.